Wakarudi na wale wenye kesi zao DPP akazifuta. Wanasema maridhiano hayakuleta nafuu. Hiyo sio nafuu. Waliambiwa wakasema wanataka vyama viruhusiwe kufanya mikutano na maandamano. Walikuja mpaka huku. Tena wanapenda sana kanda ya Ziwa. Mpaka hapa walitua na chopa. Tukasema watu hao walikuwa wamenyamaza siku nyingi, labda wana jambo. Wamekuja huku hamna kitu. Chopa tu, chopa tu. Hamna kitu. Kwa katiba mpya ndio jambo lao. Tume imerekebishwa, lakini hawaamini. Hilo lilikuwa jambo la tatu. Wametembea na maandamano wamefanya, kwingine walikosa watu, maana watu nao waishachoka hata kutembea nao hao watu. Lakini kuna mahali mingine wamefanya maandamano na polisi wakawasindikiza, na wengine waliokuwa wanashindwa nguvu za kutembea, polisi wakawapa maji wanywe, waongeze nguvu watembee. Mpaka mwezi Machi atembea na wabembeleza. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya Chadema. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kushughulisha Chadema yenyewe naye ni kibarua. Hayo ndio ujumbe tunaompa. Sasa nimemsikia ana chawa wake anaitwa Heche. Chawa wake, chawa wa nani, wa Tundu Lissu anaitwa Heche. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Kesho nitamjibu kutokea kule kwao. Nitamueleza mambo yake haya anayosema, nitayasemea Bunda kule kwetu kule. Nimueleze. Maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na akitaka akaulize madaktari wa Muhimbili na wa India, wanasema akili safi kabisa. Na gari ni injini, sio bodi. Sisi ni chama kikubwa kuliko vyama vyote vya siasa Afrika. Hatuwezi kuamrishwa na Kibaka hapo. Kibaka tu anatoka hapo anatuambia tena anatuamrisha. Sisi tunamwambia sera yetu ya 4R ambayo imeasisiwa na Rais Samia, tunakubali kuzungumza, na wakitaka kuzungumza waje tuzungumze. Hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa. Wanasema nini? Tumekaa sana, tutakaa zaidi, kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Leo watoto wetu wote wanasoma. Leo tuna sekondari katika kila kata, na kata zingine zina mbili, zingine tatu, kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya kufikisha elimu kwa watoto wetu. Korona wametuacha hatuna hospitali. Leo kwa miaka 4 peke yake katika mkoa wa Geita tumejenga hospitali 5. Tumejenga hospitali kila wilaya. Tumejenga hospitali ya rufani ya mkoa. Tumeboresha hospitali iliyokuwa imeanza kujengwa kule Chato, kubwa na iliyo na mabingwa. Wanatuambia tumekaa sana, bado tutakaa sana.
Cha msingi katika uchaguzi, tutakapotoa fursa kwa watu kugombea, tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wale ambao tunawapigia kura, basi tujiridhishe kwamba hawa wataenda kutusaidia, wataenda kutupambania chama, lakini pia wataenda kutupambania sisi kama wananchi. Tusichague kishabiki. Kama mtu unaona huyu anafaa kwa sifa, kwa uwezo wake, na kweli ukimwangalia usoni unasema kwamba huyu atatufaa, basi tufanye hivyo. Tusichague mtu kwa sababu tu ni ndugu yangu, huyu rafiki yangu, Si mshirika wangu labda katika biashara, si shosti wangu na kadhalika. Teue watu ambao tunajua kwamba hawa watatusaidia katika kusukuma mbele maendeleo ya Ngerengere na Morogoro vijijini na Tanzania kwa ujumla.
Msingi wa kuhamizisha hapa leo, ndugu mwenyekiti, ni kwa kutambua kazi nzuri iliyofanywa ya kugusa maisha ya watu kupitia wawakilishi wetu. Kwa hiyo tunapongeza sana madiwani wetu na kupongeza sana mbunge Tale, hongereni sana, kazi imefanyika, na tunataka tukumbushane, ili maendeleo yapatikane lazima tuweke utulivu kwa viongozi. Inapotokea viongozi baadhi yetu tukajifyatua akili tukaanza kuondoa utulivu huo, haikubaliki. Miaka hii 48 kauli mbiu inasema shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi fanye nini? Uadilifu ni pamoja na mchakato wa kutamani vyeo vya wenzenu kabla ya wakati. Hapana.
Leo tunaanza mchakato wa kusherekea miaka 48 ya chama chetu, miaka 48 ya ukomavu na uongozi bora wa chama chetu. Misingi mikubwa ya chama chetu, wenzangu na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha ile jembe na nyundo, wafanyakazi na wakulima, ni minne. Msingi mkubwa wa kwanza ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Lakini msingi mwingine ni maendeleo. Maendeleo yaliyofanyika hapa ni makubwa. Maendeleo ya wakati ule na maendeleo ya sasa ni makubwa sana, CCM oyee. Lakini msingi mwingine wa tatu ni utulivu na amani. Na mimi hapa ningependa kusisitiza utulivu na amani. Chama chetu kinahakikisha nchi ina amani, na nyinyi wote ni mashahidi, hatuna matatizo, kweli si kweli?
Unapokwenda kusherekea sherehe ya kuzaliwa ya chama chako, cha kwanza angalia unaowasimamia wamepata nini, si ndio jamani? Tunakuja hapa leo hii shule yetu ya sekondari ya wanawake imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza hapa, ndugu zangu wa Tomondo, Mikese pamoja na Gwata, tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alinipiga na bilioni 23. Tumepata mradi wa Morong'anya, maji yanapatikana. Sisi wana Morogoro Kusini Mashariki hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Kilio chetu kikubwa ilikuwa barabara ya Bigwa Kisaki. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kafungua begi, katupa hela, Bigwa Kisaki inakuja.